Niaje wasee mazee, ni Alberto hapa Maisha States.
Kanoti kanare, body to nagusa ni sare.
Shachapa job mazee, nimemaliza mazee, poleni, sikuwa na time ya kumake hiyo video ya job poa sana.
Ye ndiyo weakness, kanoti kanare, body to body nagusa ni sare.
Sema nimalizie, tushamaliza siku saa hii, ni the end of the day saa hii. Mwacha ni make saa hii basi, kana naishia home basi.
Ye ndiyo weakness, kanoti kanare, body to body nagusa ni sare.
Juu hii job ilikuwa tight sana. Hata kesho na come tu hapa the same place. Labda kesho ndawa show mazee.
Ye ndiyo weakness.
So tuendeni bana. Nimestop hapa kidogo kuburudika kidogo hapa hivi kidogo ni kule kule. Shamaliza saa hii, acha tuingie baro basi tuende basi. Ama vipi wasee? Poa poa basi. Hapa niko town inaitwa Monticello. Kama mjui place, nimeanza hii video asubuhi kidogo. Hii ndio place nili meet wife by the way. Tulimeet kwa hii place kitambo kama I don't know 13 years ago. Kuna meeting hapa kitambo. Ile nilikuwa mimi nilikuwa halfway, nilikuwa kama mimi ndio naishi 1 hour away from hapa na yeye anaishi 1 hour away from hapa. So ilikuwa middle ground. Nataka tumeet haraka haraka weekend, tuna meet hapa hivi. So ndio hiyo story bana. Sasa hivi ingia highway, niteremke hivyo chini kwenda Minneapolis. Hapa place inaitwa Monticello. Sijui kama natoba kutupita hapa hivi mazee ni tight ni aje. Tutaona tu. Labda itaingiana. Inakataa kuingiana, ni tight kiasi. Nimetoboa. So for place kama hii mazee, light ni red. Naweza simama, naweza enda bado by the way. Una yield kwanza. Unaona? Juu light iko green, ndangojea. Na kama iko green lakini naweza yield, naweza ingia. First rule iko yield. Kama sasa hivi hizi magari mbili zikipita naenda. Lights ni red bado. Unaona? Hapa right turns allowed on red, but lazima u yield. So hiyo red, juu hapo si interfere na mtu yoyote by the way. Alafu naingia hapa hivi, unaona imeandikwa Minneapolis St. Paul 94 East, hiyo ni interstate. Naingilia hapa sasa. Check ndio hiyo. Hii ni sai entrance ramp kwa freeway. Mali nilikuwa niko hapa tu hapa hii place sahi sahi. So sasa tushike mwendo, acha niseti speaker poa kidogo. Ah, hii ni microphone. Mutumia ma Rode mbili. Nimekuwa nazo for a while, siwezi tumia, nimeona ah, why not? Tangu na zinakaa na try ku hide jina, ndio hiyo basi, acha nigeuze hivi muone. Hapo wataniona waseme, "Hey, sponsorship ni aje?" Ndio hizo na mbili. Atumia tu both by the way. Ina make things easier. Hakuna haja ku record audio separately. Ziko poa. So naingia freeway hapa sasa. Check. Mpaka nimewasha light. Unajua by the time itakuwa giza imeshaingia. Sasa hii ni kaa 4 by the way. It's only 4. Already nakaa hivyo bana. Giza imeingia already. Haya ni mwasha light, sijui kama mnaniona. Bado ni freeway ni teke teke. Hapa hakuna ma lights, ni teke teke. Acha nikunywe drink yangu hapa. Monticello. Ni jina hii place. Na kama kesho pia huku hivi pia. Alafu hii weekend kuna holiday. Inaanza kama Thursday. On Thursday ni Thanksgiving. Alafu on Friday ni inaitwaje Friday? Black Friday. Watu wanaenda kama shopping. So hii ni holiday weekend. Ile ina set off after Easter, the next holiday ni Christmas. Hii video nimemake, sijui kama itakuwa video mbili ama video moja, but just in case ukiona hii video ingine isha happen basi mshaona hiyo ingine. Ni time ya ku edit bana ndio gonna take time. Si mimi. Hizi kamera ku edit haraka haraka ni hard sana. Ni pia kuna sio vitu zingine pia, sio kitu rahisi rahisi hivyo. Lakini enjoy the view. Mtakuwa na mabaro, ndio hiyo baro. Mimi ni msema barabara, so nimezoea. So kama mna enjoy, I'm glad you're enjoying the views of barabara. Nawapatia mob sana. Juu mu drive for a living anyway. At least for now. Ona sasa ma highway, ma freeway, ma byway. But hii ni I4, hii ni Interstate 94 eastbound. Naenda towards Minneapolis, St. Paul. Hakuna light, hakuna nini, ni freeway tu ama highway. Speed limit ni 70 miles an hour. Na do 70 sahi mimi by the way. Bado do 72 na tupite umse. Teke teke, teke teke. Sinistaki bana mu drive truck hivyo. Mwaga teke teke ni aje. Nikuzoea.
Kiasi sijui tutaona tu, lakini sijui speed limit ni 70, but nimesahau hiyo story. Mbona nga 65 70, ona ndio hiyo 70 minimum 40, speed limit 70. Hope mtaona hiyo sign, sijui kama mnaiona. Hako rain kiasi naona. Ni sawa sawa. Hivi ndio drive kwa freeway basi. Hii ni smoothie by the way. Ni baridi. Sijali ni nini, si coffee, ni smoothie. Ni kama ice cubes ndani asubuhi, alafu ndio ikeep nini, ikeep iko cool the whole day. Sasa na kunywa sasa 4. Bado iko poa, bado iko baridi. Iko takataka kiasi tu, msijali bana. Hii enjoy ni view, kama sibongi yana enjoy view. Kuosha kioo. So ndio hii freeway wasee bana. Freeway ndio hiyo basi. Iko 75 miles an hour. Sijui kilometers ni ngapi? Oh, 120 kilometers per hour. 120. Sahi. Mwaneni uzuri ya freeway. Unaenda speed za 120 kilometers per hour na hakuna lights, hakuna kitu yoyote. Unaona? So fikiria hiyo speed ya 120 kwa truck. The speed limit is 70. 70 ni kama 110. Teke teke wazee, teke teke. Oh, by the way, wasee wala mwatch video yangu, niko na interview na Kenyan American Home. Owen msempoa sana. Mumu watch sana Owen, nimemwatch sana by the way. Muwatch kama video zake zote. At least most of them. Ukiangalia nini yangu nimewatch most sana. Msempoa sana. Alinicall last week nilikuwa na time kidogo, sema nataka kuni interview, nikamshow sawa niko free leo. Chapa hiyo interview haraka haraka. Nimeona ameipost weekendi. So vitu sijaiongea kwa channel yangu, labda nimeongea zingine huko. Unajua yoga different. Kwa channel yangu moga naongea kile naongea, lakini pia huko aliniuliza maswali. Nilienjoy hiyo conversation sana by the way. Nafaa nifanye more of that. Nifanye ma live stream na wasee, ma interview maybe. Ni interaction inakaa, unaona inakaa poa sana. Nilifaa to do nini podcast na wife, lakini wife mazee waga ni mvivu sana. Au labda hajisikii juu ni mimi. Amenizoea sana. Wanipenda hiyo interaction, mnaongea na wasee kama conversation. Ni poa sana by the way, very healthy. Your iron sharpens iron. So wale wasee wamekaa wageni kutoka juu wamenijua through Owen, karibuni sana. Huku ni Maisha States. Hapa mudu video za wasee, vile mnaniambia tu. Yaani ni public service. Ama ni aje nisemaje? Public Broadcasting Service. Naishi Minnesota, mimi ni truck driver, small business owner. Mimi ni mbuyu na watu wanne, kama hujui story yangu wote wengine wanajua anyway. Ah, hii ni ya wale wageni tu. So kama wewe ni stranger, just in case. Hapa hivi mudu video, mudu photography on the side, videography on the side, side hustle na anything in between. Alafu pia mimi ni health coach. Nimelose makilo kadhaa tangu Januari, sijui ni kilo ngapi hizo. 25 kgs maybe. I don't even know. Tukaa hiyo. So na vitu mob mudu mob sana. So kama una swali, comment down below. Sipatangi ma comments mob za madem wetu wameji akonanga madem wengi na mupata machali. Of course najua labda na kama machali haraka, but naweza penda kusikia hiyo side nyingine pia. Kama wewe ni dem na wewe watch channel, wazee comment, uliza maswali, perspective. Nikishinda ku answer nda bring msee ule anaweza answer hizo question, unaelewa? Hata the trucking wife, my wife akona license, you drive truck kama hii.
Ako certified ku drive truck, by the way, wife. Kabisa kabisa, ako na license kabisa. Alienda chuo. So if you have any questions about women in trucking, na mimi siwezi answer, namleta hapa awajibu. At least hiyo atakubali hiyo. Ukimuuliza swali atakubali. Hii mambo hii random ndio haiwezi kubali, random haiwezi kubali by the way. Hiyo ile maswali swali hivi, naona sasa. So ni poa hivyo. Kama una swali yote na wewe ni dem, utakuja mambo ya trucking, ndambring hapo ulize swali alafu nimjibu live. Naelewa se, itakuwa poa hivyo. Tadu live na yeye. So niambie tu, comment down below if you want a female perspective. Amekuwa na license for like 5 years hivi sahi, I think. More than 5 years. Namuuliza sikumbuki poa, imekuwa it's been a while. Juu amedrive ya kampuni for 2 years, akadrive truck for 2 years, sasa ana manage truck yake pia. Ndio hands on ni mzuri, ukishadu kitu, once umeido wewe mwenyewe, una ile experience. When it comes to like managing somebody else of something you've done already, inakuwa much easier because you don't have to ask for experience, ume experience wewe mwenyewe anyway. Naelewa wase? So kama una any questions ya female in truck driving, sawa. Kama una swali lingine about female perspective, namuuliza. Mimi sijui kila kitu, sio hivyo. Hata kuna mademo hapo ataku answer. Kama unataka ni interview anybody online, comment down below. Naweza do live stream, mimi sijali by the way. Hata kuna interview moja na come na sijui nimtaje jina, hajaniambia, ndaongea naye kwanza. Tadu naye ma online. Then nimekuwa busy tangu the last time to do hiyo ma nini, ma talks na yeye. Ni poa kuona ile female perspective. Kwa sababu labda inaweza kuwa labda vile mimi ni chali, hamwezi relate na mimi sana juu na relate na machali juu mimi ni chali. But hii ni open. Mimi I'm trying to help watu wajue vitu. Any information, resources najua. I'm trying to be resourceful kwa YouTube. Why? Because I love helping people. Hivyo tu. Hii information is so good. That's why nisema nifungue channel inaongea Kiswahili. Juu kuna vitu naweza ongea Kiswahili more comfortable than Kingoso. Naelewa? But nikibring wife, of course ajua Kiswahili poa. So anajua kidogo tu ile ya kuomba maji maybe. So kama una swali namwambia, alafu atajibu. Umeona hiyo sasa itakuwa poa hivyo. Na mimi na yeye tu disagree saa zingine. So hata kikam nini live tuta disagree. Usishangae sana. We don't share the same views. So disagree. The fact that ni wife yangu maanisha tuko on one page. Uh-uh. So do vitu separately. Hata business yetu iko separately. So if you have any questions, naweza mwambia come over, answer these questions for me. Na appreciate sana by the way. Hii ni public service by the way. If you have any questions, unamuuliza atakwambia. Atakujua how women do this. Anajua she has more information than I do. Especially kama wewe ni mtu mgeni hapa America, wewe ni mwanamke, una watoto, you want to know more about your story, atakwambia, anajua. Kuwa resourceful. Niko very sure nikimwambia somebody wants to know this, atafurahi sana. Unaona? She'll be glad to let you know. Unaona sasa? Watu hupenda kuuliza maswali pia. Mwenje nikipatia wasee, nikiambia wasee idea, alafu waifollow, alafu your benefits. Reward yangu ni ile nikiona wasee wana succeed, I feel good inside. Naelewa? Because you don't have to do the things the way I did it. Mimi sikuwa na experience, nilianza tu kama tu I was figuring it out as I go. Umeona sasa hii ni different kidogo. Kama unaweza learn from mimi na you don't have to go through the learning curve. People pay for these services. They do. They pay for these services. Kama una get for free, mazee embrace. Usi underestimate. It's a good thing. If you can get it for free, that's a beautiful thing. Unaona, unaweza implement kwa life yako alafu change life yako. Alafu everybody wins. Unaona sasa? Everybody wins. Nimefungua phone na Face ID. Sitaki kugusagusa, niko teke teke sana hapa. Line ya pesa hapa. Lakini job poa leo imekuwa tumekuwa close range tu hapo. Singe do video juu nilikuwa nachukua mzigo every 10 minutes. Hii huwezi make video bana. Labda na make kesho kidogo tu kwa shughuli hiyo route ilikuwa. Kidogo tu ile kidogo. Bado nimekuwa busy sana. Tuangalie masuala ya GoPro inaendeleaje. Muwe monitor kwa nini na monitor kwa phone app. Oh, tuko poa, tuko 15 minutes. Battery iko poa hapo. Hii ni number 2, acha ni number 1. Hii iko poa, number 1, number 3, number 3 iko poa.
Ni GoPro hiyo kana unazimonitor na phone. Si idea mbaya, ni app. Kwa sababu nitumia ma suggestion ni buy ile DJI Action 4. Ndaibuy by the way. Nimeona iko na a larger sensor than GoPro. Hata GoPro 12. Ile sahi si priority sahi, maybe ndaibuy baadaye. Maybe after one month hivi. Hata ni make kidogo. Mu budget ya vitu by the way, pole pole tu. I don't need it, but I want it. So it's gonna make sense. I don't need it, but I want to. You ganji itakaa. Wacha kwanza nilipe kwanza nione. Shalipa lipa madeni zangu kidogo, nilipe dere. Itabaki tununua moja haraka haraka. Giza inaingia bana. Sasa ni 4 by the way. Imagine sasa ni 4. 4:40, 4:47 giza imeingia already. By 5 ni giza kabisa. Hii ndio ubaya ya winter bana. Giza inaingia haraka sana winter. Sijui kama mnaona baro anymore. Hopefully nimejiwashia taa hapa hivi. Niko teketeke mbaya. Lakini niko empty pia, niko empty. That's why. Kama kuna rain kiasi, hata sijui. Utaona tu jo. Uvaa miwani bana, hii plate ya hapa ni kwa mapua inalalia sana saa zingine. Sipendi mambo ya contacts. Why you over contacts by the way? Mi contacts sijai ni bamba. Mtu akanitoa natoa miwani hivi saa zingine nasema nimetoa, alafu narudisha tu hivi. I like it that way. Siri ya contacts bana tena, ah, hapana. Maybe baadaye, maybe hata sijui. Nimezoea miwani sana though. Na bado kwa freeway. Hii ni kasi dakika ngapi? Dakika ashua ama kitu kaa hiyo. Chapa freeway bado. Kuteketeke ni aje? Niko na washo asubuhi mazee na hii video nimeka asubuhi. Hii truck ni truck poa sana by the way. Nimeibuy kwa mimi, ni yangu yani, ni kama custom order yangu hii truck. Iko na everything good. Iko na ile fully loaded. Ni kama CDC. Iko na heated seats kwa hii gari. Cool seats kwa hii gari. Labda sina massage. Saa sama nawasha hiyo cool, ina cool down. Ina cool maboringo. Alafu za winter baada ya kufreeze maboringo na warm maboringo. Unaona? Nini ingine iko na hapa hivi kuna screen hapa, kuna steering controls, kuna vitu mob sana hapa hivi. Magauge, angalia magauge zimewaka waka sasa hivi usiku. Ni truck poa, si mbaya. Alafu na hii kiti kuna air ride, unaona hii? Kuna air ride. Kuna ma air ride pale kwa nini? Ma airbags. Airbag ni kama airbag suspension. Mbele, nyuma. Umeona ni fully loaded, iko na ma disc brakes mbele na nyuma. Iko na 550 horsepower. Unaona, that's what na teke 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 hivi. Napita pita wasee kama hawa. Unaona? Hii ni ya teke teke by the way. Truck mob hizo wanga 430 horsepower, 450 at most. Iko na 550 horsepower. Very powerful. I don't even need this. I don't even need it. But I want it. Hiyo ndio difference. I don't need it, but I want it. If you know what that means. Unaona, I don't need it, but I want it. Sasa itakuwa traffic jam hapa mahali hapa. Tunakaribia city sasa. Kile imeanza kushikana shikana hivi tunakaribia. Wasa watoka job saa hii. Kila mtu atoka job. Hope zikawa weird taa yangu bado giza haijaingia poa, so kiingia poa itabidi nizime hii light. Taka mnione bana, mtu mweusi bana, unajua mtu mweusi lazima muone. Mimi niko na melanin, ina absorb hiyo light yote hiyo. You know, ile mtu aniona bana. Sema ah, huyu msee yuko wapi kwani? Alberto yuko wapi bana? Oh man. So ni mwasha kale kadogo hapa hivi ka GoPro ndio mnione, at least mnione. Shindo hii sauti inatoka wapi bana? Unaona tu meno za white. Nakaribia hapa city saa hii, siko mbali sana. Acha niingie hii line ya katikati. Rest area ndio. Oh, rest area nafaa ku bring rest area tena. Ah, maybe next time mazee. Saa hii giza inaingia saa hii.
Taka nika fuel truck before giza ingie. Hiyo ndio design bana. Wapi drink yangu bana? Ah. Unakaribia split hapa. 494. Oh, kuna traffic kiasi hapa. Fani switch lanes bana. Niwachie niingie bana, niwachie. Nipishe, pishe ndugu yangu. Mwonge na best yangu moja MTZ. Bwana naye mufili kama najua Kiswahili. Najua na mimi nimekuwa mnoma all of a sudden. Juu najua lazima ku careful kinaongea juu. Oh, TZ mwanzo anaongea Kiswahili moja clean in a flow, in a rhyme. Kuna ngoma moja sijui ni waplay leo ama ni play baadaye. Acha ni waplay ngoma leo. Maybe. Ni waplay ama si waplay? Ah. Yeah, No Pro Studio. Ani acha ni play. Sikizeni ngoma basi. Sasa nitafute hapa haraka haraka. Ha? Sikia ngoma bana, niambie ngoma ni aje. Haya. Mko ready wase? Mko ready? Acha ni introduce. It's a No Pro Studio. Ngoma iko wapi ama nyingine ndio hii hapa. Hebu tuone.
Huku US. So kuna
Ah, sikia ngoma. Sikia ngoma.
niko nayo hapa. Niliwaambia hii ni season ya kufreeze maboringo.
Huku US, huku US, kamnyeso tunapata espresso. Huku US, huku US, ni baridi ina freeze maboringo.
Sikia hiyo ngoma.
Huku US, huku US, hii ndio number one scripted channel.
Huku US, huku US.
Hatuko sure majina yake ni Bramwell, juu tuko very sure na story yake akitel, na tunajua very well States ni united. Hatukudhani tutapata wase homeless, na ndio mtaa tunakwanga very hopeless. Tukipanga kwenda huko bado ni process, na ukidai nje rahisi hadi kwa pocket. Huku US, huku US, kamnyeso tunapata espresso.
Huku US.
Huku US, huku US, ni baridi ina freeze maboringo.
So, huku US. Huku US.
Huku US, huku US, kamnyeso kanapata espresso.
Ringo.
Huku US, huku US, ni baridi ina freeze maboringo.
Huku US.
Hapa US ndio unaweza kunywa kamnyweso, na sio kama huku Kenya, huko ni ya level. Makazi nayo utapata kila location, ndio imepatia watu wengi high motivation. Ukitaka kukuja US yote ni kwa mental, lazima uweke bidii plus dedication. Na nilibonga hiyo story ya maseason, ndio mtajua kwenda huko sio big reason.
Huku US, huku US, kamnyeso tunapata espresso. Huku US, huku US, ni baridi ina freeze maboringo. Huku US, huku US, kamnyeso tunapata espresso. Huku US, huku US, ni baridi ina freeze maboringo. Huku US, huku US,
Huku US ukide kwenda pitia embassy, na ukishindwa na hiyo process sign DV lottery. Ukishindwa kutoboa basi baki mtaani, ama coach video zake akishoke sovasi ziko na detail vizuri, utadhani uko ndani. Ukiuliza maswali atazijibu generally. Mnajua Ebonami jina kubwa globally, na ndio juzi alimanage kuwin trophy.
huku US, huku US, kamnyeso kanapata espresso. Huku US, huku US, ni baridi ina freeze maboringo. Huku US, huku US, kamnyeso tunapata espresso. Huku US, huku US, ni baridi ina freeze maboringo. Woo!
Ni aje, mnasikiaje ngoma bana wase? Iko approved ama vipi? Yeah, ameimba ngoma huku US. No Pro Studio. Huyu ni bro by the way. Nimwambia make mangoma, aende kumake mangoma tu. Asichoke na haya, make kama 300 before I stop. Hizo ni goal poa by the way. Lazima ujiweke goal moja high.
Usishute ngoma moja na nobody knows you. Make mangoma bana. Kama target yangu ya YouTube ilikuwa before wase waanze kuwatch the first 10 videos za wase, the first 10 videos ndio ilikuwa goal yangu ya first 10 at least good videos na storyline na kila kitu. Alafu next goal ilikuwa the second 100 videos kwanza. Sasa hii target yangu next ni 1000 videos. Umeona sasa? Every step najiwekea goal mpya. I get new goals. Kwa nini? You need to. Hauna choice. You have to make new goals every day. So sasa inaenda kwa the next 1000 videos. So nimeanza hivyo hivyo. Si shorts, si hesabu shorts, ni hesabu ile video ile long format. But hata shorts kuna best yangu moja aitwa Don. Ndaza kumshout, ukiona short yangu yoyote angalia link in the description. Patieni msee job mazee, kama uko States unataka ma shorts, ongea na Don. Mr. Don akufanyia ma shorts bana. Kwa every short yangu ile amemake, ndaweka description yake ya how to get in touch with him. Mpatieni business bana, nafaa kulizi madola bana pia yeye. Support local itongaje, local businesses. Kwanza nafaa kuja hapa. Mazee aisha kuja hapa. Mazee nyi wote mkuja. Sema kila mtu yuko hapa Maisha States. I hope mkuja hapa nyi wote next year. Hai za kwa poa ni aje. Kila mtu akam, kila mtu yoga maisha. Ai ni aje nime get green card. Hata mimi. To rent basi kama kwa chukua airport. Amta come different time. Itakuwa poa sana by the way. Itakuwa the happiest day. Very happy. Bado na light imenichoma nini? Sijui hata mnaona baro anymore. Naiona kweli? So niangalie. Imekuwa giza sana wase. Sijui kama mnaona, so kile do ndakata hii video hapa mo si wase. Giza imeingia sana. So mazee, kama ni first time una watch channel, hii ni drive by from morning till night. Jina ni Albo, channel Maisha States. Niambie vile mnathink about hiyo ngoma ya huku US kama ni poa. Inaweza win trophy ama ni trash. Honest opinion. Hiyo ni kaa, hiyo si final product, hiyo tu ni ile amenitumia sample nisikize. Ni sawa se. So mazee, kumbuka, if you want to and you haven't already, subscribe. Don't be a stranger. Subscribe. Join the family. Uko na swali kama kawaida, kama una maswali, comment down below. Like video ni muhimu kwa algorithm, ukilike video. Hata ukidislike ni poa, but ukidislike niambie kwa nini. Weka reason hapo mbele ndio tujue. Unajua mimi hii ni public service by the way. Mimi nafanyia video kwa wasee, sifanyii video yangu anymore. I do what you guys want to see. So ukidislike video niambie ndio ni improve. Unajua hivyo? Itanisaidia sana by the way. Ni feedback by the way. Feedback ni muhimu bana. Umeona? Na mko allowed pia dislike, sema sipendi video kwa nini juu ya hii na hii na hii. Poa poa. Tuta change. Amjua wase wangapi wamenifundisha how to do this thing by the way. Hebu sema I use my own advice. Nili start before I'm ready. I just started it. Sikungojea ati niko ready. I sema start before you're ready. That's exactly what I did. I started before I was ready. So everything nimelearn Maisha States ukiona quality imeimprove. Nimelearn kwa nyinyi. Nyinyi ndio nifundisha. Naandikiwa ma email, naandikiwa ma comments, naandikiwa ma everything nimelearn so far. Nimefundishwa na nyinyi by the way. So I really appreciate feedback. Wala wasionifuata kila siku wananiambia fanya hii, fanya hivi. Sometimes mu take time before ni change kitu. Unapata hiyo video nishaifanya already. Unaona sasa ukiona kama ime delay is because kama sasa niambia niache ku clap clap ile synchronize audio. Nikaacha. Kwa nini? It makes sense kwangu mimi, but niko na do ile I was thinking, unajua Mungu ana ile attitude, I want you guys to know how I do my videos. So sawa. Oh, na exit by the ini exit by the way. I want to know how, if you guys want to know how I do my videos, this is how I do it. Mu clap. Kwa nini na clap? Na synchronize audio yote. Kuna kamera tatu. Ile kama ile unasema action, ndio hiyo kuclap ni kama action. Sawa. That's how I do my videos. So why do I do it on video? Niko na hope at least mtu learn. So mimi as much as na washow hizo ma video, I want you guys to learn something. Taka yani isikuwe tu ni free ati entertainment, ni entertainment with value. Na kama mna enjoy hizi view za barabarani, learn something from it. Unaona? So ndio hivyo mazee, kama una any comments, dislike, feedback is highly appreciated. Sababu you're making me a better person. You're making me make better videos. Ukidislike niambie this is why I dislike. Umeona?
Kwa msal alisema ati wife yangu ni gari kubwa pia. Wife ni mbigi kwa nini? She just had a baby. She just had a baby. I'm not offended. Kama umeoa huyo msee wangu, kama umeoa na uko na wife, akuwa na mimba, akizaa atakuwa mbigi. Hiyo ni standard. Mimi na watoto wanne. I expect that. No. Women have to go through that every time when I give watoi. Juu mimi ni health fitness, akishapata mtoi sahi ana feed, I focus na, oh, I want to lose weight. Yes, it's celebrity. Yani a normal normal woman. Umeona? Najua yeye anaweza kuwa offended kitu kama hiyo, sikumwambia, lakini comment kama hizo za wife ya watu, kuwa respectful. Hata YouTube isema hivyo. Hata mtu akuwa respectful. Believe me, niko na my own opinion. Naweza kuangalia pia mimi niko na my own opinion pia. But why would I do that? Why would one want to do that? Ni kuheshimiana hapa. Yani part ya YouTube wasema do not offend people. Kuna hizo ma guidelines. Naweza wasomea zote, by the way. So I try and be respectful to you guys. Sababu nyinyi ni you're real human beings who have emotions, who have feelings, who have aspirations. So sema, ai, wife pia ni mnono. She just had a baby, man. Umeona? Na any dem atakuwa offended na historia kama hiyo. Mademu wapendangi, uliza mademu, uliza madhako kama atafurahi kitu kama hiyo. Hiyo comment chunga mazee, kama wewe ni chali utakuwa dem, understand hizi vitu. Ni job ya husband bana. Sasa hiyo ni kijana labda hujaoa, ukioa itakuwa tu hivyo hivyo. Watu wakiwa na supermodel kila saa. Kwa time ka wife anapata watoi atanona, akonde, it's part of the thing. Unaona? Hiyo ndio the price they have to pay to bring watoi to this world. Wana gain weight kidogo. Kwa nini? Ni nurturing. Unaona sasa? Hii kwa sababu tu just in case. Si complain, by the way, you're free to say whatever you want. Lakini kuwa careful na ile community guideline. Unajua hivyo? If they are restricting us from saying whatever we want, pia wewe on the other side ukimake comment, kuwa respectful. Unaona? Na appreciate hivyo. Sema ile tusaidiane bana. Mademu hawaga sensitive. Ukiona kama you want to say whatever you want, umeona vile machannel mingi zimekuwa demonetized siku hizi YouTube. Kwa nini? Hawafuati guidelines. Huwezi na kutukana na watu na hiyo kwa nini kwa blueprint. We all work for YouTube, it's a business. So maze kuwa respectful bana, usiongee vitu zina offend wase. Mimi I'm held to that hiyo, I'm held to that standard too. So ilikuwa tu kitu moja naambia ile mention, ile comment moja hapo hivyo, unajijua tu. Siwezi ku out by the way, ile labda tu na make innocent comment. But kuna vitu zinasema kwa mademi na wa offend. Unaelewa? Kuwa careful, kuwa I'm your brother's, be your brother's keeper, your sister's keeper, unaona? Don't say words to offend somebody, kwa sababu unajua words have power, by the way, believe it or not, words have powers. Mimi nikiencourage so apply green card, wana apply. Kwa nini? My words have power. Words, either words can build you or destroy you. Sasa msee wangu mazee, kuwa sensitive kidogo, understand. They hold us into very high standards kwa YouTube. I'll check every video na post. So if you're commenting, do the same thing too. Kuwa respectful. Kiambia mother amekuwa na mtoi ati you're big. Si poa. Si poa. Najua kama tuko mimi na yeye tukiongea kwa simu nitasema hivyo ndio. Hiyo sikatai. Lakini kwa platform kama YouTube ni public, unaona, public forum. Kuwa respectful. Sababu unajua ukikuwa disrespectful, it says more about your character than anybody else. Umeona? Ndio hivyo tu nasema hivyo. Sasa sema mazee, na karibia karibia hapa hivi. Sasa ndio hivi tuonana baadaye bana. Nimewapeleka hata all the way. Sijui itaingiana tuone kama itatoboa. Baba lazima nizime hii kamera. Sasa sema mazee. Till next time. Next video.
Kanoti, kanare, body to body, nagusa, ni sare.
See ya. Peace. Sisi tuamkone kwa steering wheel is too dark.
Ngori.
Poa poa, acha tuanze na light. Hii imeenda.